Hiki kale kabarua hakata kuwepo. Mtumishi wa Mungu atatembea mahali popote anaenda, mafuta yapo. Kuna wakati tu watu wanasema askofu anaombaomba sana. Unajua kwa nini nahubiri hivi? Wameno ndio tumejaa hapa. Wengine kama sio Wameno, sikilizieni tu mjue tulivyo. Askofu anaomba sana, anatuombaomba wewe, anatuombaomba. Unataka aombe nani? Kwanza hata wengine hata sio hawatakiwa hata kuomba. Zinatakiwa tu siwe baraka. Inatakiwa tu iwe nguvu. Sasa nataka niwaambie jambo la ajabu sana. Mimi nimekuja hapa ni mhubiri. Jana nikapokea simu jioni. Hiyo simu ikaniambia hivi, mchungaji, wewe mhubiri, nimepigiwa na zaidi ya watu kadhaa. Wanasema hivi, tukuombe utufungulie kituo. Nikajiangalia nikasema hivi, nafungua kituo mimi ni nani? Hata kwa DMO simjui. Nafungua kituo kama nani? Sasa nikampokea, nikamsikiliza, akaongea, anasema wananchi wanasema tufungulie kituo, mwambie mhubiri atufungulie kituo. Sasa wakati najipima anasema hata wangemuona mchungaji msaidizi wa askofu, hata wangemuona katibu wa dayosisi, mimi nafungua kituo kama nani? Nikaendelea kukaa na hilo neno. Alfajiri wakati naamka, nasikia sauti inaniambia hilo ni swala la kiroho, sio kama unavyofikiria wewe. Naomba tusimame sasa tufungue kituo. Simameni tufungue kituo. Swala la kiroho, niliambiwa, nilisikia sauti inasema ni swala la kiroho, sio kama unavyofikiria. Sasa nikagundua, alafu tunataka tukifungue. Afu na askofu kila mahali atakapoenda kugusa, katibu wa dayosisi kila mahali atakapoenda kugusa, utaona vitu vinafunguka, vinaachika, vinaachiliwa, alafu naambiwa Nyarero wameanza kutibu. Sasa nataka unyosha mkono wako kuelekea kituo. Sema, Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kusema nasi kwa habari ya kituo hiki. Tumeambiwa tatizo sio pesa wala sio wataalamu. Tatizo ni katika ulimwengu wa roho, kituo kimeshikiliwa. Sasa majeshi ya uharibifu, nguvu za giza, roho za uasi zilizokamata kituo hiki, tunafungua minyororo, kamba, mikatare, tunabomoa ngome za giza, ngome za uharibifu, majabari ya giza, mitego ya kipepo. Bwana Yesu, achilia moto, achilia utakaso, achilia nuru, achilia uweza, achilia mamlaka. Bwana Yesu, tuko hapa watu wachache, watu wachache, utatusikia kwa habari ya maombi haya. Bwana Yesu, tumia hata watoto. Kama unaona walio wakubwa hawafikii kiwango cha kusema haya maneno, tunao watoto wadogo ambao hawajajua hata dhambi. Yesu, watumie hata hao. Fungua kituo hiki. Naomba wana maombi wawili mkimbie hapa, akiwemo mzee Mekere mwenyewe. Wana maombi wawili akiwemo mzee Mekere mwenyewe. Msimama hapa mbele. Wewe endelea kuangalia kituo, usiniangalie mimi. Mimi sijafungwa. Kilichofungwa ni hicho. Nataka tumwambie Mungu jambo, hatutaki utani. Yaani hatuwezi kutembea. Naomba apewe mic. Mzee atahitimisha, yeye ndio alizaliwa hapa. Ndio atahitimisha kwa maombi. Uombe dakika mbili mbili, maana nimepewa muda mfupi sana. Ukisikia unatiririka, wewe tiririka, hakuna atakaye kushika shati. Mzee atahitimisha. Anza dada. Semea kituo.
Asante. Bwana Yesu, shia mahali pa juu. Tunakushukuru Mungu kwa wakati huu na masaa haya. Angalia Bwana Yesu, ilikuwa ni siku ya leo iliyotarajiwa kwa ajili ya kituo. Mungu wa neema, tunahitaji leo hiki kituo Yesu kikafunguliwe kwa damu ya Yesu. Neno lililofanyika kinyume na mapenzi yako Yesu, tunaachilia utukufu ndani ya hiki kituo. Neema yako ishukapo Bwana Yesu katika makutano haya, Baba, ikashuke juu ya kituo chetu. Mungu, tumechoka kulia na kuhangaika na kutaabika. Yesu, iwe leo ni mwisho, baraka zako uziachilie mahali hapa. Ninaomba katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, Bwana aliye hai, Mungu mwema mtakatifu, wewe uishie milele na milele Bwana.
Hallelujah.
Asante kwa ajili ya siku hii Bwana. Tazama sisi kama wanadamu hatukujua Bwana kwamba itakuwa hivi, lakini kwa mapenzi yako Bwana umesema na mtumishi wako, nasi watoto wako Bwana, wa kike kwa wa kiume, tuliosimama mahala hapa Bwana, kwenye ardhi ya Nyarero, katika jina la Yesu, maneno yaliyotamkwa kwenye ardhi Bwana, tazama adui shetani aliandika Bwana kwamba tutazika, lakini Bwana wewe unafufua kila kilichozikwa katika eneo hili Bwana kinaenda kufufuka. Kama yupo yeyote aliyesimama Bwana kama zuio wa kituo hiki Bwana, na potere mbali, na potere mbali na viungu vyake na minyororo yake Bwana, tunaita nguvu yako, tunaita neema, tunaita rehema, tunaita kibali. Fungua macho, fungua macho, fungua macho ya watumishi wanaotuongoza. E Bwana, rejesha kila tulichoibiwa mahali hapa, kila tulichoibiwa Bwana, ufahamu wa watu hawa, ufahamu wa kanisa hili. Kama tulikosea Bwana, tunaomba neema, tunaomba rehema, tunaomba rehema Bwana. Baba, utusamehe. Wengine Bwana tumekuja mahali hapa kwamba tule na tuondoke, lakini umesema hatukuja bure, hatukuja bure. Baba fungua, wewe fungua, Baba fungua, kama yapo majini, kama yapo mapepo yanayozuia angani, majini, nchi kavu, baharini, yapigwe na radi. Piga, piga, fire, yeyusha, yeyusha maneno yote yaliyotamkwa, tunafuta, tunafuta kurasa zote zilizofungwa, tunafunua. Haya, funua, haya, funua, Jehova funua, Baba funua, kwa neema yako linda mtumishi wako aliyeyaona haya, uliyemwonyesha haya kwa damu ya Yesu. Kerepasakara, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, Simba wa Yuda, wewe ni Bwana, wewe ni Simba wa Yuda. Baba, mzingire mtumishi huyo Bwana, tunamfunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, alindwe na magari ya moto. Yeyote aliyewaza mabaya juu yake, Baba tunatengua, Jehova tunaharibu. Yeyote Bwana aliyesimama, aliyekaa, akanena, akafunga, wewe fungua, wewe fungua, wewe fungua. Kama yupo miongoni mwetu yeyote Bwana anayezuia kazi yako, na potere mbali, na potere mbali, na potere mbali. Neno lako Bwana lilete nuru. Tunapondoka, tunapondoka, hautaondoka wewe, utabaki, wewe utabaki. Hata ukinyamaza utabaki kuwa Mungu, hata usipojibu wewe bado ni Mungu, na hata ukijibu bado wewe ni Mungu.
Pokea sifa, pokea nguvu na utukufu Bwana. Watu wote waseme amina.
Karibu baba yetu,
Yes. Ha. Yes, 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 yes.
karibu, endelea wewe maombi baba yetu.
Hallelujah.
Mungu wetu,
Hallelujah.
Mungu Baba uliye mbinguni, asante sana Mungu wetu ya maisha ulio
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
wako kwa Bwana.
Yeah. Yeah.
Miaka 13 iliyopita nipa kibali cha kuzaliwa mahala hapa katika kituo hiki.
Yeah. Hallelujah. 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 Yeah. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes. Wanangu, wanangu wapendwa.
Asante Mungu kwa neema yako. Asante kwa vile umetutendea mema tangu uliponiruhusu nije hapa duniani. Umetulinda, umetufundisha, umetubariki. Leo umenipa kibali cha kurudi mara hapa Nyarero, mahala ulipotoa ruhusa nianze maisha yangu ya hapa duniani, nikiwa na moyo mkuu wa shukrani kwa uaminifu wako, ee Mungu. Ninakutukuza kwa rehema zako zisizoisha. Asante Bwana kwa kuniweka salama licha ya magumu na changamoto katika maisha haya. Mungu wetu, tunakutukuza, tunakusifu, tunakuenzi. Kituo hiki kimetoa huduma kwa watu wengi, nikiwepo pamoja na mimi. Lakini Bwana, shetani ameingia katikati, amekifunga, hakuna tena watoto wanaozaliwa hapa. Baba, tunakuja mbele ya kiti chako cha enzi tukikutukuza, tukikushukuru kwa sababu wewe unaweza. Umesema katika neno lako, neno usilolipanda e Bwana litang'olewa. Na kitu ambacho kimefanyika mahala hapa katika ulimwengu wa roho tunaenda kukivunja sawasawa na agizo ya Yesu Kristo. Ulitupa amri ya kukanyaga na kuharibu nyoka, nge na nguvu zote za yule mwovu na mapepo wachafu. Kwa jina la Yesu tunaenda kuharibu nguvu zote za yule mwovu alizoweka katika kituo hiki, akakifunga ili watu wasipate huduma, ili watoto wasizaliwe. Baba, tulizaliwa, tumekuwa, tumesoma, umetuwezesha kufanya kazi na kuhudumu kwa watu kwa kazi mbalimbali. Tunaomba ee Mungu ukifungue sasa, ili watu watakaozaliwa wapate neema ya kulijua jina lako na kufanya kazi na kuhudumia watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumeomba na kuamini. Amen.
Asante sana, asante sana, asante sana.
I love contract because Master you Jesus because life had the corner they can't be hard and be house.
Yeah.
Mr. Jesus because my brother they can't be hard and be over. Life on peace and Jesus because life on they can't be hard and be over. Life on peace Jesus because ni mimi Mungu. Yes, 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 yes. Nataka niseme nanyi wanangu wapendwa, watumishi wangu wapenzi, ni mimi niko ambaye niko. Hilo ndilo jina langu. Ninaishi, mimi Mungu, ninaishi, ninaendelea kuwepo katikati ya kusanyiko hili, ninatembea, ninafanya makao juu ya watumishi wangu, ninafanya mambo makubwa katikati ya mkutano huu. Nataka niseme nanyi wanangu wapendwa, watoto wangu wapenzi, watumishi wangu, ni mimi niko ambaye niko. Nataka niseme nanyi, nataka niongee nanyi juu ya kituo hiki. Yes, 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 yes. Nataka nizungumze, sikilizeni habari hizi. Sikiliza, sikiliza wanangu. Yeah. Ni mimi Mungu. Ninataka niwaze maneno haya. Nataka niongee maneno haya juu ya kituo. Ni kweli kwamba kituo kwenye ulimwengu wa roho kimefungwa. Kama mtumishi alivyoonyeshwa, hakijafungwa Napenda kuyafunua haya yaliyofunga kituo hiki. Kituo kimefungwa kwa sababu ya watumishi waliokuwa wakitumika mahali hapa. Baada ya kutolewa mahali hapa na kuhamishwa, wakasema tutawakomesha watu wa Nyarero wanaojidai na kituo chao. Wakaenda kwa waganga, wakakifunga, wakatoa fedha zao kwa waganga, wakatamka maneno, kituo cha Nyarero kifungwe kwa sababu wametuhamisha kutoka mahali hapa, kisiendelee kuwepo. Walitoa sadaka zao kwa miungu, wakatamka maneno ya kwamba kituo kinyamaze kimya, hakuna huduma yoyote itakayofanyika juu ya kituo cha Nyarero kwa sababu tu wamehamishwa, hawapendi. Waliokuwepo mahali hapa ambao walikuwa wafanya kazi wakatoa sadaka zao. Baada ya kutoa sadaka zao, walipomaliza wakapewa madawa, wakayaleta, wakachimbia kwenye mlango wa nje. Kila anayeingia mahali hapa ya kwamba amekuja kutibiwa asirudi tena mahali hapa. Alafu serikali ichukue hatua ya kuja kufunga kituo hiki kisiendelee kuhudumia. Wanangu wapendwa, watumishi wangu wapenzi, nawapa kazi ya kufanya siku ya leo. Nataka nizungumze na wana maombi ambao wamejitoa kwa ajili ya mkutano huu, japo hawajulikani, hawajulikani, lakini mimi Mungu nawajua, nawajua wachache sana, nawatambua, nawatambua, nawapa kazi ya kufanya. Jambo la kwanza, wanangu wapendwa, achilia moto uliobeba nguvu ya Mungu kuyeyusha hayo madawa yaliyoletwa kwenye kituo hicho. Mara ya pili, achilia damu ya Yesu kufuta maneno yaliyotamkwa kwa ajili ya hospitali hii. Mara ya tatu, kilini ushindi, ushindi, ushindi juu ya kituo. Baada ya hapo, nami Mungu nitatamka jambo. Nipo ninaendelea kuishi. Ni mimi niko ambaye niko, ninasema haleluya.
Simama tumshukuru Mungu. Simama tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako na nguvu zako. Utabaki kuwa Mungu, wewe ni Mungu tu. Asante kwa sababu ya uweza wako na nguvu zako, na tunakushukuru kwa sababu ya matendo yako makuu. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya kuikumbuka Nyarero. Asante kwa ajili ya kuikumbuka Nyarero. Na asante kwa sababu ya sauti yako. Na asante kwa sababu wewe ni Mungu na tena wewe ni Baba. Unayeishi, unamiliki, unatawala. Hatukujua, hata mimi wakati nahubiri sikujua. Ni jana tu tena tumefunga mahubiri, tunaendelea na kazi nyingine. Napata sauti inayonishtua na hata sikuelewa. Bado Mungu unasema nami alfajiri na kuelewa unachotaka tufanye kwa habari ya hapa. Tubariki, tujenge, tuinue sawa sana mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen.
Leo nimetembea juu ya mkutano huu. Leo hebu sikia niwaambie.
Kila mtu aseme maneno ya kutakasa kituo hiki, alafu na Baba wetu, kama ulivyojidhihirisha katika mkutano huu Bwana, tunaomba ukatakase sasa kituo hiki Baba, kama Mungu wetu ulivyojidhihirisha kwetu na kujifunua Baba Mungu wetu, utende makuu. Tunasema sasa ni asante na jina Bwana. Tunakushukuru Mungu wetu. Upendo, wimbo moja, mashemasi watatu, kila mmoja awe na chombo, mwingine pale, mwingine pale na mwingine pale. Hiyo ni sadaka ya mchungaji, haitachanganywa na ile box. Tafuta kitu ambacho utafunga ikae pale, alafu zote tutaziombea kwa pamoja. Naomba hizi maiki ziende pale. Maiki hizi ziende pale. Kati hapa naomba hawa Kiorore, anza kutoa sadaka nyie wanakwaya wa Kiorore. Mshemasi huyu. Tuendelee.
Ya mwili jicho pale linapokuwa salama, jicho likiwa ni bovu, mwili hautaenda kwa salama. Taa ya mwili ni jicho, pale linapokuwa na usalama. Jicho likiwa ni bovu, mwili hautaenda kwa usalama. Taa ya mwili ni jicho, pale linapokuwa na usalama. Jicho likiwa ni bovu, mwili hautaenda kwa usalama. Ni kweli jicho huwa ni taa ya mwili yote, humuongoza mtu wapi apite, wapi asipite. Hilo ni jicho. Ni kweli jicho huwa ni taa ya mwili wote, humuongoza mtu wapi apite, wapi asipite. Hilo ni jicho. Hata rohoni, rohoni kwako huwa ni kama vile vile. Jicho la roho likizimika, giza hilo ni zaidi ya giza. Hata rohoni, rohoni kwako huwa ni kama vile vile. Jicho la roho likizimika, giza hilo ni zaidi ya giza.
Namna unavyofikiria moyoni mwako ndivyo utakavyoishi kwa kawaida. Jicho la roho huyaongoza maisha ya kawaida. Kama roho yako ikiongozwa na shetani, nuru iliyo moyoni mwako itazimika, na giza hilo litakuwa ni zaidi ya giza. Namna unavyofikiria moyoni mwako ndivyo utakavyoishi kwa kawaida. Jicho la roho huyaongoza maisha ya kawaida. Kama roho yako ikiongozwa na shetani,